Hongera sana Diamond na timu nzima Wasafi kwanza kwa kupata makampuni mengi sana. Ni inaonyesha kwamba Wasafi imeaminiwa na hawa washikaji mpaka kuwepo kufanya kazi na nyinyi. Swali langu na maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na wakati unatoa speech yako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara. Na kama nitakumbuka vizuri show ile ulikuwa wewe na Alikiba. Kama kumbukumbu zitakuwa vizuri. Alikuwa na Alikiba na mwandaji alikuwa Scott zaidi, na mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye ile tamasha. Hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza wakati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Alikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Unajua ndio mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu la kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara, ilikuwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayoyafanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Maana sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye kwa Kibiti. Tunapenda Mtwara, tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tuweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini, tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tulizungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Ndio maana hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Abdul Kiba. Tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdul Kiba ameshikisha.
Wow.
Abdul Kiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdul Kiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, hadi tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Naniliu. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Na tamasha limekaa kinchi, na at the end of the day sisi ni Watanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko bwana Ahmed Ally yupo na Manara zungumza wafanya nini. Yani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vya pesa, tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo, ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunaofanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana na ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chance angefanya balaa kuliko ile show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kwa kuna Simba, kwa kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe ni Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, security wangu mwenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo usiseme. Ushaelewa? Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furaha, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga mwingine asa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu, na sisi hatuzuii hivyo vitu, kwa sababu mwisho wa siku It's for fun. Yaani usichukue vitu serious. Sio kwa makini. Kwa hiyo hakuna mtoto ambaye alizuiwa, hakuna mtoto ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri walikuwa kwenye mazungumzo na Mbosso walikuwa wanatakiwa kuperform. Nadhani nilipoona ngamia nikasema pengine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye ngamia ile. Naelewa vile. Na ndio maana umeona hata mimi ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Kiukweli sio ukweli kabisa. Lakini mimi kwa sasa hivi nipo Yanga, sio muongo. Ni kweli kabisa.
Na jina lako la Simba.
Hata Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba namaanisha mnyama.
Na umesikia huo wimbo wa mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Mpea kiukweli. Tumpongeze kwenye kweli.
Hujaona ina chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida. Navyosikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hivyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana. Na ungefika kwenye trend namba 1 ningesema kwa sababu nimetajwa. Yaani nilikuwa nishajipanga. Niliona umefika namba 2 nikasema huu utaenda namba 1. Ukienda namba 1 nilikuwa nishajipanga namna kutoka. Cha kwanza ningesema ule wimbo ni wa Simba. Kwa hiyo kuna watu wengine Wasafi wameupushi kwenda. Yaani nilikuwa nishajipanga kujitetea. Asingechomoka.